Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashira almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tuendelea na halaka yetu ya tano katika kuzizungumza alama za kiyama, alama ambazo zilitabiriwa na mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama namna tulivyotangulia kuzungumza katika halakati zilizopita, ni kuwa alama hizi zimegawanyika katika mapote matatu, au kwa lugha nyingine ni katika mapote mawili. Pote la kwanza ni alama ambazo zishatokea, zishafanyika na ni alama ndogo ndogo. Lakini pia alama ndogo ndogo nyingine ambazo twaishi nazo katika ulimwengu wetu wa leo. Kisha baada ya kuzungumza alama hizi zilizopita na tunazoishi nazo kwa sasa, ndiyo tuje tuzungumze zile alama kubwa kubwa ambazo ni alama 10. Alama hizi zikitokea na kiyama kiko njiani. Miongoni mwa alama ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitabiri ya kwamba zitakapotokea alama hizo ni kiyama tayari kusimama, ni vita vya Siffin. Vita vya Siffin ni vita ambavyo vilitokea kati ya Waislamu na Waislamu, na Mtume katika kuzungumza alama za kiyama alitabiri vita kadhaa vitakavyotokea. Alitabiri vita vya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na akatabiri vita Waislamu kwa Waislamu watapigana, tena vita vikubwa. Baadhi ya ulamai wanaozungumza masala ya asharatu saa wasema vita vya Siffin vilitabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ikawa utabiri wa Bwana Mtume Muhammad kuhusiana na vita vya Siffin ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Je, vita vya Siffin ni vita sampuli gani? Ni Waislamu gani na Waislamu gani waliopigana? Na je, utabiri wa Mtume kuhusiana na vita vya Siffin na kwamba vita vya Siffin ni alama miongoni mwa alama za kiyama, ulikuwaje utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Vita vya Siffin ni vita vilivyotokea kati ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Hawa wote ni masahaba. Al-Imamu Ali akasimama na jeshi lake, Muawiya ibn Abi Sufyan akasimama na jeshi lake, wakakutana mahali panapoitwa Siffin, wakapigana watu kama hawa, vita vikubwa ambavyo tarikhi haijashuhudia vita vikubwa kati ya Waislamu kwa Waislamu kama vita vilivyotokea katika Siffin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivitabiri vita hivi katika hadithi yake sahihi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira. Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la taqumu saatu hatta taqtatila fi'atani adhimatani yakunu bainahuma maqtalatun adhimatun wa da'wahuma wahidatun. Mtume Muhammad yasema kiyama hakitosimama mpaka yapigane mapote mawili tena makubwa. Mapote yenyewe yote wawili ni Waislamu, mapote mawili tena makubwa. Mtume asema katika kupigana kwao kutauliwa watu wengi sana, na mapote yote mawili da'wahuma wahida, madai yao ni mamoja. Pote hili madai yake na pote hili madai yake, yote yameafikiana, lakini mapote kama haya yatapigana. Huu ndio utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na vita vya Siffin. Lakini je, ilikuwaje mpaka Waislamu wakapigana? Tarikhi yasema baada ya kuuliwa Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kwa kiswa kirefu ambacho twakisoma katika historia mara kwa mara, namna alivyouliwa kwa njia ya dhulma nyumbani kwake, alivyouliwa na wale thuwar, watu waliokuwa wakidai mabadiliko katika utawala. Mabadiliko waliokuwa wakiyadai wao yalikuwa ni mabadiliko ambayo hayaambatani na sharia. Lakini kwa ufupi ni kwamba masala yalikwenda mpaka Sayyiduna Uthman ibn Affan akauliwa nyumbani kwake. Fitna ilisimama siku alipouliwa Sayyiduna Uthman ibn Affan, akatawalishwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah. Kipindi ambacho Sayyiduna Ali yuwatawali, Muawiya ibn Abi Sufyan yeye ni mtawala, yeye ni kiongozi, yuko maeneo ya Sham. Sayyiduna Muawiya aliwekwa kiongozi na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyiduna Umar yakafa maeneo ya Sham. Sayyiduna Uthman alipotawali akamwacha Muawiya akabakia tena ni mtawala maeneo ya Sham. Kwa hivyo Muawiya ibn Abi Sufyan alitawali Shamu kwa muda mrefu kiasi cha kwamba alikuwa yuwajua watu wa Sham, amewazoea watu wa Sham, amewapenda na watu wa Sham wamempenda, kwa sababu Muawiya ukisoma tarikhi yake ni rajulun dahiya, ni mtu ajua mambo ya siasa ya kuamiliana na watu na kuwavuta watu. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alipotawali na miji, watawala mbalimbali, maluwali mbalimbali, magavana mbalimbali, wakawa wote wameingia katika taa ya al-Imamu Ali karramallahu ta'ala wajha, isipokuwa Muawiya peke yake hakuingia katika taa. Na Muawiya hakuingia kwa sababu alipelekewa maneno, kwa sababu Sayyiduna Ali alitaka kumuuzulu Muawiya amtoe Sham. Al-Imamu Al-Hasan ibn Ali, mtoto wa Sayyidina Ali, na Abdullah ibn Abbas wakamshiria Sayyiduna Ali kwamba usimuzulu Muawiya kwa sasa, Ukimuuzulu kwa sasa kutakuja fitna. Kwanza muache Muawiya katika uongozi wake, akubali kuchukua bai'a, atambue kuwa wewe ni Amirul Mu'minin. Baada ya kutambua kuwa wewe ni Amirul Mu'minina, sasa ukitaka kumuuzulu muuzulu, lakini itakuwa Sham imetulia, imeingia katika taa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib akazungumza yale maneno yake maarufu aliposema, law alimtu anna almudahanata tanfa'uni la fa'altu. Asema lau najua kwamba mudahana, kupakana na mafuta, kutanufaisha, asema la fa'altu, ningelifanya mudahana. Lakini Mwenyezi Mungu hataki watu wanaoshughulika na Qur'ani wafanye mudahana. Sayyidina Ali akamtumia Muawiya salamu, akamtumia Jarir ibn Abdullah al-Bajali akimtaka kwamba aingie katika taa kama walivyoingia watu wengine. Lakini kwa kuwa Muawiya ashapata habari ya kwamba Sayyidina Ali yuwataka kukuuzulu na ukiingia katika taa kitakachofuatia ni kuuzuliwa kwako, akakataa, akashika madai ambayo ni batila, akashika madai ambayo hayana mashiko. Lakini msimamo alioshika ni kwamba niko tayari kuingia katika taa ikiwa Ali atawatoa waliomuua Uthman wachukuliwe kisasi. Sayyiduna Jarir ibn Abdullah al-Bajali akamuuliza, ina maana washindana na Ali? Akamwambia, la, mimi sishindani naye, lakini sharti ya mimi kuingia katika taa ni Ali awatoe waliomuua Uthman tuwachukulie kisasi, wa ana ibn ammi Uthman, na mimi ni mtoto wa ammi wa Sayyiduna Uthman. Kwa hivyo taban, ukisoma katika tarikhi, madai haya aliyoyashikilia Muawiya yalikuwa ni madai ambayo kwamba hayana mashiko, kwa sababu walikuweko auliya za Sayyidina Uthman ambao wana haki zaidi ya kudai damu ya Sayyidina Uthman kuliko Muawiya, lakini Muawiya aliitumia ile nafasi. Sayyiduna Ali alipoipata habari akamwambia Muawiya, akamtumania salamu Muawiya kuwa waliomuua Uthmani tutawachukulia kisasi baada ya wewe kuingia katika taa. Na Muawiya naye akasema siingii katika taa mpaka kwanza uwatoe waliomuua Uthmani tuwachukulie kisasi. Na waliomuua Sayyidina Uthman wamo katika jeshi la Alimamu Ali, na Sayyidina Ali hajakataa kuwachukulia kisasi, lakini kwanza alikuwa yuwataka mambo yawe na utulivu. Kwa upande mwingine, Sayyiduna Ali alimuuzulu Amr ibn al-As ambaye alikuwa ni mtawala wa Misri. Amr ibn al-As akafunga safari akaja mpaka Sham. Kwa hivyo wakakutana Amr ibn al-As na Muawiya, na wote wawili hawa ni duhat. Alimamu Ali karamallahu ta'ala wajha akafunga jeshi kuelekea Sham kupambana na Muawiya. Muawiya naye akafunga jeshi kwenda kupambana na Sayyiduna Ali. Majeshi mawili haya yakapambana mahali panapoitwa Siffin. Kukatokea vita vikubwa na kukauliwa Waislamu wengi, na wote waliouawa baadhi yao ni masahaba, wengine si masahaba, lakini tarikhi yasema kuliuliwa Waislamu zaidi ya 30,000 katika vita vya Siffin. Jeshi la Muawiya lilipohisi kwamba lashindwa katika vita, Amr ibn al-As akatoa pendekezo kwamba watu wainue misahafu. Lengo la kuinua misahafu ni kwamba watu wataka wahukumiwe na Al-Qur'an, na ndio yakaja masala ya tahkim kwa yule ambaye kwamba yuwasoma tarikh. Masala ya tahkim Yalikuja baada ya watu wa Muawiya kuinua miswahafu juu wakitaka tahkimi yao iwe ni kwa Qur'an. Sayyidina Ali akawaambia jeshi lake, maadamu wameinua miswahafu, sisi ni aula zaidi kwa Qur'ani kuliko wao. Na hapa ndipo mahali jeshi la Sayyidina Ali likagawanyika makundi mawili. Kukawa kuna watu wa Sayyidina Ali na kukawa kuna Khawariji, kama ambavyo tutakuja kuwaeleza mbeleni kwamba na wao ni katika alama za kiyama. Yakatokea masala ya tahkim. Sayyidina Ali akataka katika upande wake mwenye kusimamia tahkim awe ni Abdullah ibn Abbas, kwa sababu ilikuwa ni kijana mwerevu na ataelewa ikiwa kwatakufanyika ubepari na kwatakufanyika uhadazi. Lakini watu wa Kufa wakamkataa Abdullah ibn Abbas, wakamtaka Abu Musa al-Ash'ari ambaye alikuwa kwa hakika ni mtu mzima. Upande wa Muawiya ibn Abi Sufyan wakachagua kiongozi wao wa tahkim awe ni Amr ibn al-As. Na Amr ibn al-As kama tulivyotangulia kuzungumza alikuwa ni dahia. Walipokwenda katika tahkim, Amr ibn al-As akamtanguliza Abu Musa al-Ash'ari, na makubaliano yalikuwa ni kwamba wawauzulu wote wawili, yani Abu Musa amuuzulu Sayyidina Ali na Amr ibn al-As amuuzulu Muawiya, kisha Waislamu wachague kiongozi wanayemtaka. Abu Musa al-Ash'ari alipomuuzulu Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Amr ibn al-As akasimama akasema, mumemsikia Abu Musa amemuuzulu mtu wake, mimi namthubutisha mtu wangu kwamba ndiye khalifa, ndiye kiongozi. Ikawa kumetokea fitna kubwa kati ya jeshi la al-Imamu Ali, na ndiyo kama tulivyotangulia kusema kukagawanyika makundi mawili, ikawa kuna kundi la Sayyidina Ali na kuna kundi la Khawarij. Hivi ndivyo vita vya Siffin. Lakini kabla hatujaimaliza alama hii ambayo Mtume aliitabiri kwamba ni alama miongoni mwa alama za kiyama, je, msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa katika vita kama hivi, kwa mfano katika vita vya Siffin, katika vita vya Jamal, je, msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa ni upi? Vita vya Jamal vilitokea kati ya Sayyidina Ali na Mama Aisha mke wa Mtume radhiallahu ta'ala anha na baadhi ya masahaba. Msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kwanza mambo kama haya ni kutoyazungumza, kwa sababu ukiyazungumza kwa kuingia ndani kitarikhi ni masala ambayo kwamba huleta fitna. Lakini lau twayazungumza kwa namna ambayo kwamba italeta sura ya kuwaheshimu maswahaba wote, huo ndio msimamo wa Ahlus Sunna, kwa sababu tuamini kwamba hawa ni maswahaba na ni watukufu na Qur'ani imeteremka juu yao na Mwenyezi Mungu amewafanyia tazkia ndani ya Qur'ani. Lakini tuamini ya kwamba maswahaba hawa ni binadamu kama binadamu wengine, hakuna maasumi katika wao. Kila mmoja ana sehemu ameteleza na kila mmoja kuna sehemu amepata. Kwa hivyo Muawiya kwenda kupigana na Sayyidina Ali ni ijtihadi Muawiya amefanya, lakini haki ilikuwa ni ya Sayyidina Ali. Mama Aisha kupigana na Sayyidina Ali ni ijtihadi amefanya, lakini haki ilikuwa ni ya Sayyidina Ali karamallahu ta'ala wajha wa radhiyallahu anhu. Kwa hivyo hivi ndivyo vita vya Siffin, na Bwana Mtume alivitabiri akasema, la taqumu saatu hatta taktatila fi'atani adhimatani yakunu bainahuma maktalatun adhimatun wa da'wahuma wahidatun. Ulamai wakasema hadithi hii yazungumzia vita vya Siffin. Miongoni mwa alama za kiyama alizozitabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni dhuhurul khawariji, kudhihiri khawarij ambao tumewataja jina lao na tukasema ni kipote Kimetoka katika masala ya tahkimi kupitia kwa katika vita vya Siffin. Ni nani Khawarij? Khawarij ni kundi ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilitabiri ya kwamba kundi hili litakapodhihiri ni alama miongoni mwa alama za kiyama, na ni pote ambalo limenyambuliwa, limetoka katika kundi la Sayyidina Ali karamallahu ta'ala wajha. Na kundi hili walikuwa hawakuridhika na tahkimu. Wao msimamo wao ni kuwa Sayyidina Ali alipopigana na watu wa Muawiya, alipokuwa amewafikisha ukutani, walipoinua misahafu, ilikuwa Sayyidina Ali asiache kupigana, ilikuwa ni aendelee kupigana na wao mpaka awamalize kabisa au waingie chini ya twaa. Sayyidina Ali kwa ijtihadi yake akaona maadamu watu wameinua misahafu ni lazima tuhukumiane kupitia kwa Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo, kwa kuwa wao hawakuridhika na masala ya tahkim, wakajitoa lile kundi, wakajiweka kando, wakasema Ali ni kafiri, Muawiya ni kafiri. Wakajikusanya takriban watu 8,000, wengine wasema ni watu 6,000, wengine wasema ni watu 16,000. Hizi zote ni riwayati, lakini watu hao wakajitoa katika kundi la Sayyidina Ali, wakaenda sehemu yaitwa Haruraa, wakawa waishi mahali kama hapa. Akida zao nini? Akida za Khawarij. Miongoni mwa akida za Khawarij ni kuwa anayefanya maasia kafiri, afaa kuuliwa. Na hii ni kinyume na akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ni kinyume na akida ya masahaba, ni kinyume na akida ambayo tumeisoma katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ni kinyume hata na Al-Qur'anul Karim. Qur'ani, hadithi, masahaba wema waliopita wote wamekubaliana ya kuwa anayefanya maasia ni asi, ni fasik, lakini hajakuwa kafiri, hajakuwa kafiri. Maasia hayamfanyi mtu akawa kafiri. Kwa mfano, mtu anayefanya zinaa akiacha zinaa, si kwamba apige tena shahada ndiyo awe tena Muislamu, kwa sababu zinaa haimtoi mtu katika Uislamu. Zinaa ya kufanya wewe unayefanya zinaa ukawa ni aswi na ukawa ni fasik, ila mahali pamoja utakapoitakidi kwamba zinaa ni halali, utakapoitakidi kwamba zinaa Mwenyezi Mungu yuko radhi nayo, sasa hapo utakuwa ni kafiri. Lakini ikiwa waitakidi kwamba zinaa ni maasia na unachokifanya wewe ni maasia, wa muasi Mwenyezi Mungu, na kuwa Mwenyezi Mungu hakitaki kitendo kama hichi, wewe utabakia ni asi, utabakia ni fasik, lakini hujafika katika daraja ya ukafiri. Namna hiyo hiyo kunywa pombe, namna hiyo hiyo kula riba. Lakini Khawarij wao itikadi yao mzinifu ni kafiri, lazima apige tena shahada. Mnywaji pombe ni kafiri, lazima apige tena shahada. Mlaji riba ni kafiri, lazima apige tena shahada. Hii ni akida yao. Miongoni mwa akida za Khawariji, kama tulivyotangulia kusema, ni kuitakidi kwamba Sayyidina Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan hawa ni makafiri. Na miongoni mwa akida zao ni kuwa mtawala ambaye ni fasik ni lazima watu watoke wapigane naye ili wamtoe katika uongozi, na akida nyinginezo mbalimbali. Na walikuwa ni watu wamesoma, si kwamba ni wajinga, ni watu walikuwa wamesoma na ni watu walikuwa wakifanya ibada sana. Yani ibada wanazozifanya wewe utajiona huna ibada unayofanya kama wao. Lakini pamoja na ibada, pamoja na ilmu, ahkami za Qur'ani, ahkami za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawazijui.
Miongoni mwa watu hawa Khawarij ambaye alikuweko wakati wa Mtume na Mtume akatabiri alama ya kiyama kupitia kwake ni Dhul Khuwaisira At-Tamimi. Dhul Khuwaisira At-Tamimi ni mmoja katika Khawarij. Huyu bwana alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, na Mtume yuwagawanya ghanima. Hadithi ameipokea Abu Sa'id al-Khudri. Yule bwana alipokuja na Mtume alikuwa amevaa kishali, akamshika Mtume kishali akamvuta mpaka Mtume kishali kikamtoa alama katika shingo. Kisha akamwambia Mtume, i'dil hadhihi qismatun ma udila fiha. Katika riwaya nyingine, i'dil hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, gawanya kwa uadilifu. Namna unavyogawanya hugawanyi kwa uadilifu. Hichi ni kigawanyo ambacho kwamba ndani yake hakuna radhi ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad akaanza kushangaa, akawa yasema, faman yahdil idha lam a'dil ana, nani atakayekuwa mwadilifu ikiwa mimi mtume wenu si mwadilifu? Mwenyezi Mungu ameniamini na wahi wa kutoka mbinguni, nyinyi mwashindwa kuniamini na hivi vitu vidogo vidogo vya duniani. Sayyidina Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa, niache nimkate shingo, huyu ashakuwa munafiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab na kumwambia masahaba waliokuwa mahali pale, akawaambia muache, hakika huyu Dhul Khuwaisira katika kizazi chake atazaa watoto ambao kwamba ni vijana wadogo wadogo, vijana ambao kwamba hawana akili. Vijana hawa yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiyati, watakuwa wakishoropoka katika dini kama namna chembe kinavyoshoropoka katika uta. Yani mtu atafanya jambo dogo litamtoa katika Uislamu, na ile hali yeye bado aitakidi kuwa ni Muislamu. Sasa katika kizazi cha Dhul Khuwaisira na walioshika madhahabi ya Dhul Khuwaisira, hawa ndio waliokuja baadaye wakawa ni al-Khawarij ambao walimsumbua al-Imamu Ali karramallahu ta'ala wajha. Je, Mtume aliwatabiria vipi watu hawa kwamba ni alama ya kiyama? Mtume aliwatabiria katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud aliposema, yakhruju akhira zamani qaumun ahdathu al-asnani sufahau al-ahlami yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu taraqihim yaquluna min qawli khairi al-bariyya yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Mtume asema katika akhiru zamani, zama za mwisho, asema kutatoka watu ambao ni ahdathul asnan, vijana wadogo wadogo, vijana ambao ni sufahaul ahlami, hawana akili. Vijana hawa yaqrauna alqur'ana, wataisoma Qur'an. Yani mtu ataingia kibulani akiswalisha, utashangaa namna alivyohifadhi Qur'an, lakini Qur'an yenyewe la yujawizu taraqihim, haipiti hii mitulinga yao. Manake ni Qur'ani tu mdomoni, haipiti kabisa katika nyoyo zao. Mtume asema yaquluna min qawli khairil bariya, watakuwa wakizungumza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini watu hawa yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, watakuwa wakishoropoka katika dini kama namna chembe kinavyoshoropoka kutoka katika uta. Na ndugu zangu, hawa ni watu ambao Mtume aliwazungumza na mpaka leo tuishi nao. Leo uwaone vijana wadogo wadogo, umuone kijana amesoma thanawi au amekwenda jamia au pengine hata amepata master, baada ya kusoma amepata magister, akawakufurisha ulamai wote, kuanzia ulamai walioko sasa mpaka ulamai waliotangulia. Bali umuone mtu ameketi katika mimbari yazungumza akisema kwamba Shafi'i nani? Shafi'i ni mtu kama watu wengine. Maliki nani? Maliki ni kama mimi tu. Mtu akisema kwani nani? Fulani ni kama mimi. Ndugu zangu, watu ambao wameitumikia dini, Watu ambao kwamba umri wao wote umemalizika katika kutumikia dini, watu ambao tusingelijua sheria lau wasingelikuwa ni wao. Leo kumekuja vijana wadogo wadogo wakajibandika majina ambayo kwamba wamejipa wenyewe, wakaitakidi kuwa watu wote ni makafiri. Wengine wakajiita salafia jadida, wengine wakajiita salafia kadima, wengine wakajiita salafia muasira, wakaitakidi kwamba Waislamu ni wao tu, hakuna Waislamu wengine, waliobakia wote ni fotokopi, wao peke yao ndiyo original. Khawarijul asri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza kwamba khawariji watakapodhihiri ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Na Mtume ingaja hakuwaita khawarij, waliita khawarij katika zama za Sayyidina Ali liannahum kharaju an ta'ati al-imam, lakini Mtume alayhi salam alizungumza akasema ni watu ambao kwamba katika hadithi nyingine Mtume asema mmoja wenu ataidharau swala yake akiiangalia swala yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitabiri kwamba watu hawa ni watu ambao wataiona dini ni yao peke yao, wakati msamaha wa Mwenyezi Mungu ni mpana, dini ya Mwenyezi Mungu ni pana, lakini watakuwa wakiwatoa watu katika dini, wakiitakidi kwa watu ni makafiri, Waislamu wao peke yao na hakuna Waislamu wengine. Je, khawariji hawa ambao walitoka katika taa ya Sayyidina Ali, Sayyidina Ali aliwafanya nini? Sayyidina Ali ibn Abi Talib ilibidi asimame kupigana vita mpaka akawamaliza watu kama wale na wakawa hawana nguvu tena, kwa sababu tarikhi yasema hawa mabwana walipojitenga wakaenda mahali panapoitwa Harura, wakaketi mahali pale, kisha wakaanza kufanya uharibifu. Anayepita mahali pale walikuwa wakimpora, walikuwa wakiua watu. Katika watu waliouliwa mahali hapo ni Sayyiduna Khabbab ibn al-Aratti ambaye ni sahaba mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad. Alipita siku moja mahali hapo yeye na mkewe, wakamuua Sayyiduna Khabbab ibn al-Aratti na mkewe wakampasua tumbo. Sayyidina Ali alipoona hasa haya mambo yamefikia hapa, ndio akafunga jeshi akenda akapigana na wao, wakakutana mahali panapoitwa An-Naharawan. Sayyidina Ali akapigana na wao vita vikali, ikawa ndiyo sababu ya Khawariji kutokuwa na nguvu wakati wa Sayyidina Ali, na ikawa ile shauka yao waliokuwa nayo ikawa imepotea. Haya yote ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiri kwamba ni alama miongoni mwa alama za Kiyama, na yalitokea yote haya na mengineo mengi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri kuwa ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Na insha Allahu leo tutakoma hapa katika kuzungumza alama za Kiyama. Tumezungumza vita vya Siffin na vita vya An-Naharawan au kudhihiri Khawarij kwamba ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Mwenyezi Mungu akituafikia katika halaka yetu ijayo katika kuzungumza alama za Kiyama, tutawazungumza wale waliodai utumi kabla ya mtume kufa na baada ya mtume kufa. Na mtume alitabiri kwamba kabla ya Kiyama kutatokea watu 30 watakaodai utumi. Tutakuja kuona kwamba je, alama hii imetokea ni kina nani? Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.